Gangana Info Channel. Subscribe now.
Ya, mimi ni mwanamke blaza, na hapa nipo sijui nahisi nakaa mimba. Nahisi nakaa mimba kadogo. Na kamimba mimba we.
Hapo kwenye mimba hapo afu alisema kwamba wewe na meneja wako sijui nini nini mnatoka nini vitu kama hivyo.
Meneja hawezi kuhusika.
Au mimba yake hiyo.
Wewe meneja wangu mimi nitoke naye siwezi hata nife leo blaza. Kabisa.
Sio chanzo cha Mama Ashura kuondoka Timamu.
Sio mimi, ni matatizo yao na familia zao. Mimi
Sasa hivi vipi unawasiliana naye Mama Ashura? Maana yeye alisema ndo alikuleta Timamu.
blaza, ninavyokuambia hamna mtu aliyenileta Timamu, ni mimi. Kwa sababu hivyo unajua niingiaje Timamu, labda nikwambie. Timamu kuna zile za kutangaza nataka waigizaji. Kwa mimi niliona wameposti wa audition tena Mkude.
Niko kwa mkoa gani?
Nilikuwa hapa data niliona Mkude Simba ndio kaposti hiyo posti blaza. Nikasema nikachukua zile namba nikapiga. Akapokea tena direct, ndio alikuwa ananipa maelekezo mpaka nimefika pale ofisini kwa Timamu. Nikaenda kufanya audition blaza, nimefanya audition nikafanikiwa kupita Timamu. Mama Shwaja anileta Timamu, Mama Shwaja anileta mjini, Mama Shwaja anileta popote. Siongelee kwa ubaya, ila najaribu tu kuwaelezea mashabiki waelewe.
EBITOKE. Sasa kama matatizo yao yalikuwa ni meneja, mbona sasa hivi uwasiliane na Mama Ashura?
Mimi Mama Ashura nawasiliana naye. Katika watu ambao siwezi kugombana nao ni yule dada. Siwezi kusema hana mchango wote kwenye sanaa yangu. Ana of course, kwa sababu yeye ndio pia nilimkuta pale ofisini, alikuwepo na yeye ndio alikuwa anatufundisha mazoezi na nini. Simuongelee kwa ubaya, lakini yanapoingia katika matatizo mimi sijajua chanzo changu ni nini. Siwezi kuelezea, lakini ni matatizo yao ya kifamilia ambayo yaliniingiza na mimi kwa bahati mbaya. Lakini sio kwamba mimi natembea na meneja yangu au meneja yangu amewahi kunitongoza. Yaani laiti kama angekuwa amenitongoza meneja yangu, hata mapenzi yasingekuwepo, kwa sababu siwezi kuruhusu mapenzi yakaharibu kazi yangu, yakaharibu career yangu hata siku moja. Hata hayo yote yaliyotokea, siku give up. Nilisema hata kama yatokea asitokee, mimi nitaendelea kusimama pale ambapo nahitaji nisimame, sitateteleka kwa lolote, nitaendelea kupigana.
Sawa.
Gangana Info Channel. Subscribe now.